Mwakilishi wa kampuni ya Symbion akizungumza katika eneo la tukio amesema hiyo sio mara ya kwanza kutokea na kuwa vitendo vya kuhujumu miundombinu ya umeme inakwamisha kukamilika kwa shughuli za kusambaza umeme kwa wananchi na kutaka jeshi la polisi kusaidia ili kupatikana kwa waliohusika.
Our superiors must report this incident to the police so that the police can take, I mean, legal measures to stop this, because these issues we are bringing, I mean, development to the community. So if the community is damaging its properties, so it's a big issue.
Upande wao wananchi katika eneo la Tubuyu wamelalamikia kitendo hicho huku wakitupia lawama huenda hujuma hiyo imefanywa na wataalamu ambao wana ujuzi na fani ya umeme, huku wakiomba msaada wa vyombo vya kisheria kuweza kuwatia hatiani waliohusika, kwani hujuma hizo zinasababisha kusimama kwa mradi wa kusambaza umeme kwa wananchi.
Mara ya kwanza waling'oa waya zote za esi Jumapili iliyopita. Tukakaa kwa pamoja, viongozi wale wa Symbion wakaja na mzungu akasema kwamba anatoa mradi wake. Ikabidi tukaongea naye, tukasema kwamba tutaweka ulinzi. Na kweli tokea siku hiyo tumeanza kuweka ulinzi shirikishi. Lakini katika ulinzi wetu sisi ulibezi kwenye zile transformer ambazo bado hawajaiba waya. Na hata jana kulikuwa kuna kikao cha wananchi wote na kila mwananchi akakubali kuchangia shilingi 3,000 kwa ajili ya ulinzi.
Information ya wizi, hata kama mwizi anatoka mbali, anakwenda kwenye tukio husika, lakini lazima apate ushirikiano katika sehemu husika. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba hawa inawezekana tuna utuhumu kwamba ni mafundi wahusika na watu wenye utaalamu wao, lakini wametoka mbali, lakini kuja huku kufanya uhalifu inawezekana kwamba wameshirikiana na baadhi ya wahalifu wa huku.
Kutoka Morogoro, Devota Minja, ITV.